Naam, suala mtu amesilimu yeye, lakini wazazi wake hawakusilimu, au mzazi wake mmoja hakusilimu, mzazi wake amekufa, amekufa si Muislamu, au sio? Mzazi wake amekufa si Muislamu, ni mzazi ule, bila shaka amekufa si Muislamu, atazikwa si Kiislamu, au sio? Kwa sababu hatuwezi kumzika Kiislamu na yeye si Muislamu, haifai. Au tunajua huyu si Muislamu tukasema lakini mtoto wake ni Muislamu ndo alojenga huu msikiti. Haendi namna hiyo. Sasa suala liliyoko kwamba mimi nataka kwenda kwenye mazishi ya mzazi wangu. Sisi tutakuuliza ikiwa una uhakika kwenye yale mazishi ya mzazi wako hakuna ushirikina utakaofanyika, wafaa kwenda. Ikiwa una uhakika ya kuwa kwenye mazishi ya mzazi wako hakuna ushirikina utakaofanyika, ni kutukuliwa ule maiti akenda akazikwa, walallalin. Lakini la, tukifika pale tutasema kwa jina la Baba Yesu, si ndio? Kwa jina la baba sijui nani, kwa jina la Mungu, kwa jina sijui la nani. Yani kutaombwa Mungu na wasokuwa Mungu, kwa kama kwamba ni kuwa ni wao ni nani? Ni Mungu. Hapo ni ushirikina. Au kutakuwa wengine huwa ajabu, kukifa kwao hakuna sherehe, sio? Siko watu wengine makabila mengine mwanzo hupigwa mboko kweli kweli. Sisi huita mboko kule kwetu, yani lile tembo la mkoma. Sisi kwetu hakuna tembo la mnazi, tembo la mkoma. Mnazi hufanywa tembo. Sisi asli sisi Waamu hakuna tembo. Tembo ni kitu cha kisawa sawa, yani tembo mingi ukisikia na simu sikio umwambia bwana, yana mmekunwa tembo nikaona raha, usinione kwamba ustadhi pia sisi kwetu tembo ni kitu cha kisawa sawa. Shizi ndo halifai. Tembo ni lile la kugemwa na huwa tamu, shizi ni lile la kulewesha. Sisi kwetu tembo halileweshi. Ukimwambia mtu leo kunwa tembo mpaka amelewa, kunwa shizi, tembo halileweshi. Ala kulli hali, ukijua kwamba huko watu watakunwa tembo, wapige shizi tena waume kwa wake kwa raha zao, haifai. Fai kwenda kwenye mazishi hayo. Lakini ikiwa la, ni maiti irehemewe, yani istiriwe, iende izikwe, nenda, ni mzazi wako. Lakini ustadhi, sasa huu ni mzazi wangu, kwa nini nsende? Wewe hatukukataza kwamba ni mzazi wako, tumekukataza kwa yale ule munkari ambao kwamba utapatikana. Umefahamu? Kwa hiyo hutofaa kwenda hapo. Nani ndio hukumu? Una rafiki yako amekufa si Muislamu, wafaa kwenda kuwatazii wale, lakini hufai kwenda pale mahala ambako kuna tukio na kutafanywa ushirikina. Lakini waweza kwenda mathalan, si ni nyumbani pale kumefiliwa au ni hospitali, waweza kwenda kuwapa pole, yallah maasalama, hakuna neno. Tupo. Haya, swala la pili.
Swala